Lakini Mungu ameweka siku moja watu wakusanyike walisikie neno la Mungu, na Mungu aliweka siku ya saba iwe ni siku ya kusanyiko takatifu. Alafu mtu mwingine anakuja anasema siku ya kwanza, kama vile naambia watu saba ni moja, moja ni saba, ya kwamba amri ya nne inasema watu waikumbuke sabato ya Mungu, lakini ilibadilishwa na mwanadamu. Kwa hivyo tunafaa kurudi kwa sabato ya Mungu, tutoke kwa ibada ya mwanadamu ya kutunga. Tunaona Waislamu wanafanya ibada yao ya Ijumaa. Jumapili hapa kuna ibada na Jumamosi hapa kuna ibada. Si ati ya kwamba siku zote za wiki zimeisha, maana kuna Jumatatu, kuna Jumatano, hizo bado ni za Mungu tu, maana Mungu aliweka siku saba za wiki. Lakini katika siku hizi saba za wiki akasema ya saba nimeibariki. Sasa kama Mungu ameshabariki ya saba na akaitakasa, sasa wewe jiulize, ni nani huyu ana mamlaka ya kutakasa ingine?
Mtazamaji wa chaneli yetu, nipo hapa bwana na walimu wa neno la Mungu, walimu wa Kikristo, walimu wa Kisabato. Nipo hapa na Jeff Masawe, nipo na Mwalimu Ndacha vile vile. Tunaongea mambo mengi, lakini kubwa tunaloanza nalo ni kuhusiana hasa na Sabato. Hawa ni wale watu ambao wanaipigania, wanapionia Sabato iendelee kuwepo. Wakati wengine wanajaribu kuipoteza, wao wanaipigania ile Sabato yenyewe ya Jumamosi. Mwalimu Ndacha, sasa nikianza na wewe mwenyewe, habari ya leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Mimi niko salama, ninamshukuru Mungu ndugu yangu.
Masawe, habari?
Salama, namshukuru Mungu ametupa nafasi nzuri tena leo.
Okay. Leo nipo hapa mbele yenu, nataka tuongelee zaidi zaidi na Sabato. Hasa Mwalimu Ndacha, nikiuliza kwa nini unapionia sana Sabato iendelee kuwepo? Nini hasa umuhimu unaouona Sabato ya Jumamosi lazima iendelee kuwepo?
Bwana Simulizi, kwa sababu nimekufuatilia wakati ambao nilikuwa niko Kenya. Nimekufuatilia ukiwa unazungumza na watu mbalimbali na nikasikia hoja zao wanapokataa kuhusu Sabato na wengine kusema ya kwamba muda ambao tunaoishi Sabato haipo. Sasa nikienda kujibu ya kwamba swali ambalo umeniuliza ni kwamba kwa nini ninapohubiri niwekee msisitizo kwamba Sabato ipo na inaendelea. Kwanza kitu cha kwanza, naamini katika Mungu aliye na sheria zake kwa watu wake, na kwa wale ambao wanaompenda Mungu wanatii sheria zake alizoziweka. Na ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 2 inasema ya kwamba watoto wa Mungu ni wale wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Na ukiangalia katika amri za Mungu ni kama zimegawanyika kama mara mbili. Ukianzia amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inahusiana na kumwabudu Mungu, ibada. Lakini kutoka amri ya 5 mpaka amri ya 10 inahusiana mtu na jirani yake, namna wanahitajika wakae. Kwa hivyo kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10, utakapovunja moja, udai una neema, udai una neema, hiyo amri moja utakayovunja utajipata huko polisi, kwa sababu kuna mtu atakayelalamika umemfanyia jambo ambalo si nzuri. Lakini tunapokuja katika amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na Mungu mwingine, kabla hatujaenda kuhusu habari ya Sabato, utakapoweka sanamu yako kwa nyumba uiabudu, hautasikia mtu yoyote akilalamika anakupeleka polisi. Na ukivunja ya 5, ya 6, ya 7, kuna mtu atakayelalamika. Sasa kama ya 5 mpaka ya 10 mwanadamu mwenzio analalamika, ina maana hii ya kwanza mpaka ya 4 yule ambaye anayelalamika unapovunja ni muumba wako katika ibada. Kwa hivyo utakapokuwa katika ibada, hizi amri 4 zinapelekana katika ibada. Sasa ninapokuja katika kukujibu kwa nini niweke msisitizo kwamba Sabato ya Mungu ipo, ni kwa sababu Sabato ya Mungu inahusika katika ibada. Mungu ameweka siku za kazi, watu wafanye kazi, na anasema mtu asiyefanya kazi asile. Kwa hivyo ina maana siku 6 watu wanafaa kufanya kazi, lakini Mungu ameweka siku moja watu wakusanyike walisikie neno la Mungu, na Mungu aliweka siku ya 7. Lakini mwanadamu baadaye akaja akaweka siku nyingine ambayo ni siku ya kwanza ya juma, ambaye ni siku ya Jumapili. Na ningetaka nikupe mfano kidogo ili uweze kuelewa kwa haraka, hata kupitia kwa masaa. Haya masaa tunayoyaangalia, unapoona saa yako imeandika moja, alafu nikwambie ni saa 7, ni jambo bado linatia shaka kwa mtu anayefikiria, sababu hakuna siku moja inaitwa saba na hakuna wakati saba inaitwa moja, hata kwa Kilatini au kwa Kiingereza. Lakini leo watu wanasema moja ni saba kwa saa. Na kwa sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu kuna mtu aliyetumika kwa ajili ya kufuruga watu akili. Mungu anasema siku ya saba iwe ni siku ya kusanyiko takatifu. Alafu mtu mwingine anakuja anasema siku ya kwanza. Kama vile naambia watu saba ni moja, moja ni saba, ndivyo alivyofanya mpaka kwa ibada ya Mungu. Kwa hivyo mimi nasisitiza nawaambia watu ya kwamba amri ya Mungu haitanguki, iko pale pale, ya kwamba amri ya 4 inasema watu waikumbuke sabato ya Mungu, lakini ilibadilishwa na mwanadamu. Kwa hivyo tunafaa kurudi kwa sabato ya Mungu, tutoke kwa ibada ya mwanadamu ya kutunga. Naona kama nitakuwa nimekujibu.
Umenijibu vizuri. Labda Sabato ilitoka kwa nani? Kwa sababu tunajua kwamba kuna vizazi tofauti. Je, vizazi vyote vilikuwa vinaitunza Sabato? Kwa sababu kulikuwepo na kizazi cha Adam. Nafikiri hicho ndio kizazi cha kwanza kabisa cha Mwenyezi Mungu. Kuna kizazi cha Nuhu, kizazi cha Ibrahim, kizazi cha Musa na wengine, na hiki kizazi ambacho kizazi cha Yesu. Hii Sabato imeanza lini na nani alipewa na nani anayetakiwa ifuate?
Bwana Simulizi, kwanza kabla sijakujibu hiyo, ningetaka kwanza nikueleze ya kwamba sabato katika Biblia si moja. Kwa hivyo tunapopata jina sabato tunafaa kuangalia muktadha, ni sabato ipi inayozungumziwa. Kwa sababu kuna sabato ilikuwa ya mwaka wa saba, nchi inapumzika. Mwaka wa saba, yani unalima shamba lako miaka 6, lakini mwaka wa saba nchi inapumzika, inakuwa ni sabato ya nchi. Inapatikana katika kitabu cha Walawi 23. Ukisoma
Unaweza Masawe ukaendelea kututafutia hilo neno basi, alafu kama tunaweza tukalipata kwenye Biblia.
katika Biblia inapatikana katika hicho kitabu cha Walawi 23, ukisoma mpaka chini. Masawe atakipata, alafu tutasoma. Alafu kulikuwa na ibada zamani ya kuchinja Pasaka ile, ambaye ule alikuwa anachinjwa anaitwa Pasaka, alikuwa ni mnyama. Na wakati wanapokuwa katika Pasaka hiyo, kulikuwa na kula mikate isiyokutiwa chachu, na ilikuwa inaliwa katika muda wa siku 7. Kwa hivyo siku ya kwanza, na inakuwa ni mwezi wa kwanza, mwezi wa Abibu, siku ya kwanza inakuwa kusanyiko takatifu, hakuna kufanya kazi.
Labda tuisome la miaka 7.
Soma.
Ni Walawi 25 mstari wa 3. Nasema hivi: panda shamba lako miaka 6 na miaka 6 lipeleke shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. 4. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu.
Manake hiyo ni Walawi ndo wanaambiwa au ni nani alikuwa anaambiwa?
Hapo wakati wanaambiwa hapo ilikuwa ni wana wa Israeli ambao ilikuwa ndio kanisa la wakati ule.
Wana wa Israeli.
Tuko pamoja eh?
Wana wa Israeli ndio Wayahudi.
Ndio Wayahudi.
Ndio Wayahudi.
Ndio kanisa la wakati ule. Kwa hapa Musa anaagizwa akawaambia wana wa nini? Wa Israeli. Kwa hiyo wapande shamba lao miaka 6. Mwaka wa 7 ni sabato ya kustarehe kabisa. Baba, nikuongeza kidogo kama mwalimu ajiendelea. Utaratibu huo hata mtu binafsi akiufanya anapata mazao. Ili sio la kidini tu, ilikuwa ni pia ni swala la kuiboresha na ardhi. Unajua pia kupumzika, kama umechoka sana ukapata mapumziko unapata afya. Kwa hata Wayahudi leo hicho kitu wanakifanya. Sasa angalia kile kanchi kadogo hiki kanaongoza kuuza matunda na mboga Ulaya. Lakini mwaka mmoja wafanyaje? Hawalimi. Na waje kupungukiwa. Kwa hiyo kuna faida ziko hapo za kilimo, za agriculture, lakini sababu si somo, hebu tuliache kwanza hilo.
Sawa. Sawa.
Sasa nilikuwa nasema ya kwamba kwanza tunapoongelea kuhusu Sabato ni vizuri kwanza kuelewa tunaongelea Sabato ipi. Lakini tukichanganya tu, ukisikia tu jina Sabato unaongelea tu kama ile ya siku ya saba, basi hapo utafuruga watu. Ndio naona wengine wanasoma kitabu cha Amosi, kitabu cha Hosea, kitabu cha Isaya 1:13, Mungu ameziondoa Sabato, Mungu ameondoa Sabato. Wanadhani Mungu ameondoa Sabato ya siku ya saba. Lakini kuna Sabato ambazo zilikuwa ni kivuli. Wakati hizo naposulubishwa, Sabato hizo hazituhusu. Na hizo Sabato hazipatikani katika commandment. Commandment ni amri. Katika amri za Mungu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10, hakuna amri ya Sabato ya mwaka wa saba nchi kupumzika. Lakini kuna amri inasema ikumbuke siku ya Sabato, itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ya wiki sasa ni Sabato ya kustarehe kabisa, ni kusanyiko takatifu kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio inayoendelea mpaka sasa. Unaona? Hiyo ndio inaendelea mpaka sasa kwa sababu ni commandment, ni amri. Kama vile leo utawaambia mtu asizini, maana ni amri ya Mungu. Lakini kuna utofauti kwa Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale amri hizi zilikuwa zimeandikwa katika bao mbili za mawe. Lakini katika Agano Jipya Mungu ameandika sheria zake kwa watu ambao wanaomwamini Yesu ni mwana wa Mungu, anaziandika katika mioyo yao kupitia kwa Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hivyo si ati ya kwamba unaandikiwa usizini. Ukiandikiwa usizini utajua tu, lakini utapata ya kwamba umezini na umeandikiwa usizini. Kwa sababu amri hiyo ya kusema usizini sio nature yako, haijaandikwa katika moyo wako, lakini itakapoandikwa kwa Roho Mtakatifu hauwezi zini hata ufanye nini, kwa sababu hiyo si asili yako. Kwa hivyo wale ambao amri za Mungu zimeandikwa katika vibao vya mioyo ya nyama na zimeandikwa kwa Roho Mtakatifu, huwezi kuwasikia wakibisha ati Sabato ya Mungu hakuna. Hapana. Wale ambao wanaobisha ni wale bado hawajaingia katika Agano Jipya bado.
Hebu tulisome hilo andiko.
Naam.
Waibrania 10. Maana unaweza kusema tuna maneno yanasema hewani tu. Waibrania 10 mstari wa 15 na wa 16.
Wakati anatusomea hapa Mwalimu Ndacha, bado nitarudi kwako kwa ajili ya kuuliza swali la Sabato imepewa nani, kwa sababu tunajua kuna vizazi vilikuwepo vya Adamu, Ibrahimu, Nuhu, kizazi cha Yesu, kizazi cha Musa.
Okay. Na Roho Mtakatifu naye anashuhudia, kwa maana baada ya kusema, ili ndiyo agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Unaona, kwa anachokisema mwalimu hapa kwamba zamani ziliandikwa katika mbao za nini? Za mawe. Lakini leo Roho Mtakatifu anazikatibu ndani ya mioyo ya mwanadamu. Kwa itakuwa hakuna mtu asiyejua habari ya kuua, usizini, usiibe. Nani asiyejua? Kwa hiyo imewekwa hapo.
Hakuna kufundishana.
Ya kutafundisha.
Sasa nikija kwa kujibu lile swali lako, wakati mwingi watu wanadhani ya kwamba amri hizi za kusema usiibe, usiue, usizini, ikumbuke siku ya Sabato, usiwe na Mungu mwingine zimeanza pale Sinai wakati Musa anapopewa. Si kweli. Amri za Mungu kupeanwa Sinai, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza amri za Mungu kuandikwa mahali kwa kidole cha Mungu na kupewa Musa. Lakini sio origin, sio mwanzo wa amri za Mungu.
Pale Sinai zilikuwa zinatangazwa.
Pale Sinai zilikuwa ni kutangazwa tu, si ati ya kwamba zilikuwa zinaanzishwa.
Si zinaanzishwa.
Kwa hivyo Mungu kwa sababu ni wa milele, Mungu amri zake amekuwa nazo hata milele, maana amri hizo ndio tabia yake. Yaani hakuna moja katika hizo Mungu anaweza vunja. Unaona, kwa sababu ni tabia yake hiyo. Sasa unapouliza Sabato walipewa nani? Walipewa wanadamu kwa mujibu wa Yesu. Anasema katika Marko 2 mstari wa 27, anasema Sabato imewekewa mwanadamu. Hebu tusome wa Marko 2 mstari wa 27. Sasa Yesu anaposema ni ya mwanadamu, Yesu hangeshindwa kusema ni ya Wayahudi. Yesu akasema Sabato imewekewa Wayahudi, lakini Yesu hakusema hivyo. Yesu alisema Sabato imewekewa mwanadamu. Kwa hivyo
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Kabisa. Kwa hivyo Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo kama mwanadamu wa kwanza ni Adamu. Kwa hivyo Adamu alikuwa na Sabato, sababu Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu wa kwanza ni Adamu. Na ndio naona tutakapokuja katika kizazi chake, wakati Kaini anamuua Abeli, Mungu anamhesabia Kaini dhambi. Dhambi. Biblia inasema hakuna dhambi bila sheria. Kwa hivyo Mungu hangemhesabia Kaini dhambi ya kuua kama kulikuwa hakuna sheria kusema usiue. Umeshika hiyo? Kwa hivyo amri hiyo ya kusema usiue kabla haijaandikwa Sinai bado ilikuwepo zamani. Kwa hivyo hata hii ya Sabato ilikuweko kwa Adamu. Adamu alitunza Sabato ya Mungu kwa sababu ni amri ya Mungu na ilikuwepo hata milele na ni ya hata milele. Hakuna siku inavutwa.
Lakini hapo tukiangalia, manake hivyo vizazi vyote ukitoa hiki kizazi cha Musa, hakuna sehemu yoyote ambayo inaonyesha hivi vizazi vingine viliwahi kuitunza Sabato mpaka tunakuja kufikia kwa Musa ambao ndo wanapewa amri za kuandikwa.
Kuna kitu moja ambacho nimekisema ya kwamba zilitangazwa. Hata huko nyuma hakuna mahali ilikuwa imeandikwa usizini. Hakuna mahali imeandikwa usiue huko nyuma. Lakini nimeshakwambia kwamba Kaini alihesabiwa dhambi kwa kufanyaje? Kwa kuua. Lakini ilikuwa hakuna mahali ilikuwa imeandikwa usiue. Lakini pale Sinai ndio zikatangazwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa nazo. Alikuwa anawaongoza watu huko zamani kupitia hizo amri.
Hapo kwa kuongezea hapo, kuna mtu anaitwa Yusufu katika Biblia.
Naam.
Alitaka mke wa bosi wake alitaka kuzini naye. Asio gerezani, alikuwa yuko kabla hajafungwa hapo. Kwa hiyo Yusufu akakimbia asizini. Afa akasema kwamba nisiwezi kumfanyia Mungu dhambi kubwa kiasi hii. Kwa ina maana walijua uzinzi ni nini? Ni dhambi. Kama kisa cha Kaini, kuua ni nini? Ni dhambi. Sasa kama hizo sheria zilikuwepo na hapo hazijatangazwa moja kwa moja kama tunavyoona katika Sinai. Kwa hiyo zilikuwepo. Sasa kwa nini Waisraeli wanatangaziwa zile amri? Kwa sababu walikaa utumwani Misri, walikuwa wamesahau vitu vingi. Kwa hiyo Mungu akazitangaza kati yao. Zikawa agano kamili kwa kanisa la lile ambalo limezinduliwa pale jangwani.
Mtu asipoishika Sabato manake anatenda dhambi.
Kwa mujibu wa Biblia nafikiri ni Warumi 5 mstari wa 2 nasema ama waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 4 inasema yule mtu anayeasi sheria anatenda dhambi. Maana dhambi ni kuasi sheria. Kwa hivyo kama Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, utakapokosa kuitii kama alivyosema Mungu, basi ni dhambi.
Okay, kuna watu hivi hivi vizazi, bado narudi kwenye kizazi cha Musa, ndio kizazi ambacho kinajulikana kwa kuitunza sana Sabato, kwa kuifanyia kama ni sheria, na Musa alikuwa na amri zake zile za kusema jino kwa jino kwamba mtu asipoitunza Sabato alikuwa anaweza kupigwa mawe mpaka kufa. Na Sabato ilikuwa na njia zake za kuitunza, kwa sababu wao ndo kama ambao walikuwa wanaitunza sana hiyo Sabato. Nyinyi mnaifuata hiyo Sabato
Unajua kwanza, kitu ya kwanza katika Agano la Kale kulikuwa na amri za Mungu ambazo zilikuwa katika ndani ya sanduku la agano, zilikuwa ndani Na kulikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kinawekwa kando ya sanduku la agano, kilikuwa ni cha sheria ambao ni ya adhabu kwa waliovuja amri.
Au kwa jina lingine kitabu cha hukumu.
Kitabu cha hukumu. Sasa katika amri hakuna mahali imeandikwa ati mtu akivuja Sabato mpige mawe, mtu akizini mpige mawe. Lakini katika kitabu cha hukumu ya waliovuja sheria hii zilikuwa zimeandikwa kwa ile kitabu. Kwa hivyo Yesu alipokuja aliletewa mwanamke ambaye alikuwa anatakikana apigwe mawe kwa mujibu wa kitabu
cha hukumu.
cha hukumu. Na huyu mtu alikuwa amefumaniwa akizini. Yesu hakuungana mpigeni mawe. Lakini kile Yesu alisema ni ya kwamba mwenye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Na si waliondoka. Walipoondoka Yesu alibaki na yule ambaye alikuwa ameletwa akiwa amezini. Yesu hakusema hakuzini. Alimwambia, wako wapi wastaki wako? Hata mimi sikuhukumu, enda Na usitende dhambi tena. Kwa hivyo Yesu ile amri ya kusema usizini, alimwambia enda na usizini tena.
Na kuvunja hukumu.
Lakini kusema ya kwamba mtu ampige mawe, alisema hakuna mtu aliyeruhusu yeye apige mawe mtu. Kwa hivyo sisi tunapotunza Sabato sasa, hatuwezi kukupiga kwa mawe kwa sababu umevunja Sabato kama ilivyokuwa inafanywa hivyo. Lakini hukumu kwa sasa, yule atakayetoa hukumu ni Mungu mwenyewe. Unaona eh? Mungu mwenyewe ndiye atakayetoa hukumu kwa wale ambao wanavunja Sabato ama wale ambao wanavunja sheria zake. Si Sabato peke yake. Maana tukiangazia tu Sabato peke yake tutaona kana kwamba ni Sabato peke yake inaokoa. Sabato ni amri ambayo inakatalika katika amri za Mungu. Maana kama tungekuwa sasa tunaulizana leo umekuja kutuhoji hapa ati usiue. Ati wewe unasemaje kuhusu usiue? Unafikiri ingekuwa mjadala? Wangekubaliana haraka sana, wakisema kuua ni mbaya sana. Lakini sasa hii inakuwa mjadala kwa sababu inakataliwa. Hii ndio sababu tunaiongelea. Hii inakataliwa. Kama ingekuwa ishakubalika ingekuwa si mjadala. Lakini kwa sababu inakataliwa ndio tunasema kwamba unapoivunja ni dhambi kama unavyovunja amri nyingine. Katika Yakobo 2:10 inasema mtu awaye yote anayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwani yeye aliyesema usizini ni yeye alisema usiue. Ijapokuwa haukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hivyo ijapokuwa hukuzini lakini umevunja Sabato ya Mungu, umekuwa mvunja sheria, una dhambi kama dhambi nyingine.
Wayahudi walimwambia Yesu anafanya dhambi, anavunja Sabato, kwa kuvunja Sabato maana yake alikuwa anafanya dhambi. Tunaweza tukasema Yesu ana dhambi.
Kwanza Biblia inasema Yesu ni mtakatifu, hana dhambi. Na Yesu hakuna dhambi hata moja alitenda. Yesu hajawahi kuvunja sheria wala amri ya Mungu. Lakini Wayahudi, ukisoma kitabu cha Marko 2 mstari Marko 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, Yesu alikuwa anawaambia nyinyi mnaacha amri ya Mungu, mnayafuata mapokeo ya wanadamu. Kwa hivyo hawakuwa wanamupima na amri ya Mungu, walikuwa wanamupima na mapokeo. Na ndio naona Yesu alipokuwa anasema Mungu ni baba yake, bado Wayahudi walikuwa wanasema bado anakufuru. Unaona eh? Kwa hivyo hatuwezi kusema Mungu si baba wa Yesu kwa sababu ya Wayahudi walikataa na wakasema anasema baya. Kwa hivyo Wayahudi walimstumu Yesu, walimhukumu kwa kuita Mungu baba yake na wakadai ya kwamba anavunja Sabato. Sasa swali sasa linakuja, Yesu alivunja Sabato kivipi? Ni kitu gani ambayo Wayahudi walikuwa wanasema wanaleta ya kusema Yesu amevunja Sabato? Watakwambia ameponya mtu siku ya Sabato. Mtu ambaye ni mgonjwa alikuwa analalia godoro, alafu Yesu anamwambia jitwike godoro lako uende. Sasa wanamhoji ya kwamba amevunja Sabato kwa sababu huyu mtu amemponya siku ya Sabato na akamwambia beba godoro. Lakini huyo mtu kazi yake haikuwa ya kubeba magodoro. Huyo mtu alikuwa ni mgonjwa. Na kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, Yesu alimponya na hakumuomba shilingi. Kwa hivyo hakumponya, faida ikawa kwa Yesu. Hiyo faida Yesu alifanya kazi ya Mungu. Tunaona Sabato ni siku ya Mungu. Sabato ni siku ya Mungu. Kwa hivyo inafanywa kazi ya Mungu. Unaona, si ati ya kwamba kazi ya Mungu ndio inafanyika, maana Mungu anatenda kazi siku zote. Unaona eh? Sasa kazi Mungu, kuna siku unampata na analima na jembe. Kuna siku unapata Mungu anapiga landa. Yesu katika maisha yake si amelelewa na wazazi ambao ni wapiga landa. Kama tungepata andiko moja ambalo nasema kwamba Yesu alipiga landa siku ya Sabato, angekuwa kuna mjadala. Lakini kuponya watu na kufanya mema siku ya Sabato ya kuokoa mioyo, hiyo ndio kazi ya kufanya siku ya Sabato mpaka wa leo.
Sawa. Unasema hiyo ndo kazi ya kufanya, lakini Wayahudi wao walikuwa wanaona Yesu anatenda dhambi, si ndio? Na wao walikuwa wanasema kabisa Yesu anatenda dhambi, na Wayahudi ndio wenye mapokeo yale ya haraka tuseme ya Sabato. Nyinyi Sabato sasa mnaifanya ni ipi? Kama sasa mnakuja kupingana na ile ya Wayahudi ambao ndio walikuwa wanamhukumu Yesu, wao walikuwa wanamhukumu kabisa kwamba huyu mtu ni mkosefu.
Unajua sisi hakuna mahali Biblia inasema kwamba tuwasikie Wayahudi ama tujifundishe kwa Wayahudi. Nishakwambia kwamba Yesu kwanza aliwakosoa akisema ya kwamba wao wameacha amri ya Mungu wanafuata mapokeo. Kwa hivyo kwa kuhukumu Yesu amevunja Sabato, si amri ya Mungu iliyo waliokuwa wana quote.
Yesu ameivunja, ni mapokeo yao. Hizo ilikuwa ni dogma zao. Kwa hivyo sisi tunaifuata Sabato kama alivyofuata Yesu. Tunatii Sabato kama alivyotii Yesu. Maana Yesu ukisoma katika Yohana 15 mstari wa 10, Yesu anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na nikakaa katika pendo lake. Kwa hivyo leo mtu kukwambia ati Yesu alivunja amri na wakati Yesu mwenyewe anasema sijavunja, sasa tutamkubali Yesu au mtu mwingine? Unaona, Wayahudi walikuwa wanatafutia Yesu makosa ili wamsulubishe, ili wamuue. Lakini makosa ambayo walikuwa wamemwekea kwamba amevunja Sabato. Swali, alivunja Sabato kwa nini? Ameponya mtu. Hakuna mahali imeandikwa Sabato ama siku ya Sabato mtu mgonjwa asiponywe mpaka wa leo. Leo ikifika siku ya Sabato, kama kuna mtu kwa hospitali, hujakatazwa kwenda. Kama kuna mtu ambaye anahitaji msaada wako wa kumsaidia, hiyo ni kazi ya Sabato inafanyika hiyo mpaka wa leo. Tuko pamoja ndugu yangu?
Amri ya Sabato imeandikwa tu kwa ufupi. Ishike siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, ishike na uitakase. Unaishika vipi Sabato sasa? Kwamba huyu mimi naishika Sabato.
Inasema ni kusanyiko takatifu. Maana unajua Biblia naye inaelezwa na maandiko mengine. Sabato imesemekana usifanye kazi na usitende mambo yako yote. Lakini ukisoma katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 44 inasema watu wengi karibu mji wote walikusanyika walisikie neno la Mungu. Kwa hivyo Sabato hufanyi kazi yako mwenyewe, lakini unafanya ya Mungu. Kazi ya Mungu utafanya.
Kwa mfano nikisema najenga kanisa siku ya Sabato, nafika nachimba msingi naanza kujenga.
Kwanza hapo hapo kanisa si jengo.
Kwanza kitu ya kwanza, kanisa haijengwi ati uchimbe. Kanisa ni waumini. Waumini. Wewe ukiamini Yesu leo na ukapokea Roho Mtakatifu unakuwa jiwe. Na mimi nakuwa jiwe. Tukiunganishwa tunakuwa nyumba ya Roho, inakuwa ni kanisa la Mungu. Kwa hivyo hakuna kanisa linajengwa hivyo. Unaona eh?
Kwa kifupi unataka uniambie mtu anayejenga kanisa si anafanya kazi ya Mungu, si kufanya kazi ya Mungu pale unapolijenga lile kanisa. Nazungumzia kanisa la mawe, matofali na simenti. Pale sifanyi kazi ya Mungu.
Hiyo si kanisa kwanza. Hiyo ni nyumba tu ambayo inaweza geuzwa hata ikakuwa ya kukunywa chang'aa. Hiyo ni nyumba, hiyo ni nyumba tu. Hakuna kanisa si jengo. Ndio Paulo anasema lisalimie kanisa liko ndani ya nyumba yako. Katika Wakolosai 4 mstari wa 15. Lisalimie kanisa. Hizo anasema mtu kama hata kusikia katika Mathayo 15 18 15 hapo. Yesu anasema kama ndugu yako hata kusikia liambie kanisa. Huwezi kuambia jengo ati ndugu yako amekukosea. Kwa hivyo kanisa si hiyo jengo. Tuko pamoja eh? Sasa tunaongelea kulijenga kanisa la Mungu ni vipi? Ni wakati unapohubiri Injili, mtu anaamini, sasa kanisa linaongezeka. Si kwenda kuchimba mahali.
Labda tusome andiko hili. Wakorintho wa kwanza 3:9 nasema hivi: maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Naam.
Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Kwa hiyo waumini, alichosema kwa nathibitisha alichosema mwalimu hapa. Kwa hiyo waumini ndio jengo la Mungu. Kwa hiyo kujenga jengo la Mungu, fanya kazi ya Mungu. Kwa kama Biblia ndio dunia, huduma hii ambayo tuko hapa. Tunajenga jengo la Mungu kwa kuhubiri watu. Watu wanafanya midaharo ili watu waamini tunajenga jengo la Mungu. Kwa siku ya Sabato ukifundisha neno la Mungu na watu wakawa wanaamini, hapo unajenga jengo la nani? La Mungu. Lakini kuchukua shoka, ukachukua chepe na jembe ukachimbe shimo ukasema kwamba nataka niweke msingi wa kanisa la Mungu, hapo utakuwa unafanya kazi nyingine za ujenzi. Wewe utakuwa ni fundi mwashi na utahesabiwa umeivunja Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato si kwamba haina kazi, bali kuna kazi za Sabato ambazo hazipaswi, ambazo zinapaswa kufanywa kama kuhubiri neno la Mungu, kuponya wagonjwa, kusaidia wajane, kusaidia yatima na kuhubiri neno la Mungu. Hiyo ndio kazi ya siku ya Sabato ambayo Bwana Yesu alifanya. Wayahudi wakamhukumu kwamba anavunja nini? Sabato. Lakini hawana andiko kwamba siku ya Sabato kwamba usihubiri au usifundishe. Ingawa ndani ya Walawi sura ya 23 mstari wa kwanza na wa pili wameamrishwa kwamba katika siku ya Sabato kuwepo na kusanyiko takatifu. Sasa kusanyiko la nini kama mnaongei labda mmekusanyika mmekaa tu hivi? Hapana. Kwa hiyo lazima ujifunze. Hata Yesu mwenyewe ukisoma Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 pale, siku ya Sabato Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo ni desturi ya Yesu kuingia katika sinagogi siku ya Sabato. Na mle ndani wakampa kitabu cha Isaya asome. Kwa hiyo swala la Wayahudi hawakatazi mtu usihubiri. Hata leo Wayahudi wanakusanyika siku ya ngapi? Ya Sabato. Ila kuna sheria zao ndogo ndogo walizotunga wenyewe ambazo zinaitwa Talmud, mapokeo ya baba zao ambayo Yesu aliyakataa. Sasa hayo ndio walikuwa wanayatumia kama nilivyosema kumhukumia Yesu kwamba amevunja nini? Sabato. Lakini Sabato ina shughuli zake. Na shughuli za siku zingine hazipaswi, za siku sita hazipaswi kufanyika siku ya nini? Sabato. Kwa siku zingine sita tumeruhusiwa kulima, kufanya kazi za kipato na kadhalika. Na siku ya Sabato pia kuna kazi zake ambazo si za kipato bali za kuokoa roho au kujenga roho. Kwa hiyo ndio hali kama hiyo
Okay, nataka tumalizie kwanza kwenye hizo kazi ambazo mtu anaweza akazifanya siku ya Sabato ambazo nasema ni kazi za Mungu.
ambayo Yesu aliutoa, Bwana Simulizi. Wakati Yesu anaponya, Wayahudi walimshika tena, kwa kuna sinagogi. Kuna mama alikuwa amepinda mgongo miaka 24 kafungwa. Sasa na nafikiri Yesu akauponya huo mgongo. Wayahudi wakasema, kwa nini unaponya yule? Kuna siku nyingi siku za kuponya, kwa nini unaponya leo? Akawapa mfano. Punda wako akidumkia kisimani siku ya Sabato, huwezi kumtoa? Wakanyamaza, kwa sababu Wayahudi walikuwa na msemo huu mpaka leo. Mnyama wako akipata tatizo katika siku ya Sabato, una haki ya kufanyaje? Ya kumtoa. Sasa kama wao walikuwa wanaweza kutoa mnyama katika shimo, lakini wanapata hasira, Yesu akifanyaje? Akiponya siku ya Sabato. Kwa hiyo kwa mfano huo tu unanitosha kuthibitisha alichosema mwalimu hapa kwamba siku ya Sabato ni siku ya kuponya roho. Lakini sasa si kwamba tu kama ulivyosema kwamba oh, sasa siku ya Sabato sababu mimi ni daktari naenda nini? Kazini. Kwamba mimi naponya tu, mimi huko huko mbele kwa mbele. Hiyo ni for emergency.
For emergency.
Ina maana sababu serikali kama Tanzania inatoa kibali cha mtu kusali wa Ijumaa, wa Jumamosi na Juma ngapi? Jumapili. Ila kama umeenda kusali siku ya Sabato na wewe ni daktari, kama ulivyosema mwalimu, ukapigiwa dharura. Hata ishanitokea mimi. Nipo kwenye kusanyiko kama mwalimu. Muumini wangu ambaye ni daktari yuko njiani kuja kwenye kusanyiko. Ni daktari, akapigiwa simu kuna mtu huko anatakiwa akafanyiwa operation. Sasa akanipigia sasa, mimi nifanyaje? Si nitakuwa nimevunja Sabato? Niambia hapana. Yaani hapo ndio umeenda kutekeleza wajibu mzuri kabisa. Na tuko naye, na si kwamba kila siku anapigiwa simu kwamba akatibu. Hiyo ni for emergency. Kama nenda kuokoa kwanza roho, alafu ukishamaliza kuokoa roho uje kwenye nini? Kwenye kusanyiko. Hiyo ni huduma ambayo tumepewa na Yesu.
Sawa, kwanza mnafanya kazi nzuri, mimi nawapongeza, lakini bado tena nina swali lingine kuhusiana na Sabato yenyewe hii ambayo kanisa Adventist, kanisa Protestant kurudi. Kwamba Sabato hata Yesu alikuta ilikuwepo, alikuta ikiwepo na akaiendeleza akaondoka, lakini inaonekana kuna kipindi kama Sabato ilipotea, wale wa Sabato wenyewe wakawa kama wamepotea, ndio baadaye wameanza kurudi. Labda tunaweza tukajua kwa nini sasa walianza tena kurudi tena, mpaka kwa nini wanaitwaga kwamba ni wapinga Kristo, kwa sababu mmoja wa watu ambao wanaitwa kwamba wanampinga Kristo ni wa Sabato, kwamba walimfukuza mpaka kanisani.
Sabato, Bwana Simulizi, je kupotea? Haijawahi kupotea. Washika Sabato katika historia. Na mimi nimesoma historia, ndio somo langu. Hawajawahi kutoweka. Sema walipunguzwa. Hiyo ni by historically. Ila hapa katikati baada ya mitume kufa, kuliinuka siri ya uasi. Kuna watu walikuja wakajiingiza kwa siri ndani ya kanisa. Ukisoma kitabu kile cha Yuda 1:4, hata Matendo na pia na Wagalatia 2 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kwa hiyo walijiingiza kwa siri ili wapeleze uhuru wa kanisa, ili walitie utumwani kanisa. Sasa hayo ndio siri ya kuasi ambayo inatenda kazi. Ukisoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9, Paulo anaelezea kwamba siri ya kuasi itatenda nini kazi. Atainuka mtu wa kuasi, atakaa ndani ya hekalu la Mungu ambao ni kanisa, alafu atajifanya yeye ni Mungu. Sasa huyo mtu alitokea baada ya mitume kufa, ndio akabadili majira na sheria ya Mungu, akatimiza unabii wa Danieli 7 mstari wa 25 kwamba akaazimu kubadili majira na sheria za Mungu. Mwanzo kitu na mmoja mwalimu hapa alisema kwamba leo 7 inasemwa 1, 8 inasemwa 2. Kwa hiyo majira yakafanyaje? Yakabadilika. Na Biblia inasema kwamba ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya nini? Ya kwanza. Yeye anasema ikawa ikifika saa 6 ni siku inafanyaje? Inabadilika. Mpaka leo tumekuwa confused, tumeelewa na huo mvinyo. Kwa hiyo kwenye sheria za Mungu leo tunagombana hivi kwa sababu gani? Kuna nguvu iliingilia kati ikaanza kuwakanyaga wale ambao wanashika sheria za Mungu na fundisho la Kristo la kuokolewa. Tusiende mbali tu. Hiyo nguvu, hiyo mamlaka inajisema yenyewe.
Mfano ukisoma katekisimu kama ipo hapa, inasema kwamba Rome ilikuwa ina mamlaka ya kuitoa Sabato kutoka Jumamosi kwenda juma ngapi? Jumapili. Kwamba inadai kwamba ile agizo imepewa na Kristo. Na tumesoma maandiko hapa, Kristo hajatoa hilo agizo mpaka anakufa. Hata swali lako linajengeka kwamba inakuwaje mitume walishika Sabato na Wakristo sasa wanashika Sabato, lakini hapa katikati iliondolewa. Sasa hiyo power ndio ikaja na madai kwamba imekalia kiti cha Kristo, Vicar of Christ, ikaanza kubadilisha majira pamoja na sheria. Sasa hapa nikwambie kitu kimoja. Baada ya hiyo power kuchukua hatamu na ikaweka makao makuu yake pale katika mji wa Roma, kuna kundi lingine lilikataa huo mfumo. Hilo kundi lilikuwa linajiita Waldensia. Walikuwa wanakaa Italia. Waldensia walikuwa ni kama leo wa Adventista wa Sabato wa leo. Na walikuwa wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hilo kundi likaanza kukimpigwa na likimbia katika milima. Limekuja kuangamizwa karne ya 16 au Waldensia hao. Sasa niambie vita yote ya Sabato kuanzia karne ya 3, karne ya 4 mpaka karne ya 16 hao jamaa wapo wanapambana Rome. Hiyo ni history. Hata juzi Papa Francis alienda kaomba msamaha kanisa la Waldensia kwa jinsi gani Roma ilivyowatesa na kuwaua Waldensia. Sababu gani? Walikuwa wanashika Sabato ya Mungu au Waldensia. Kwa hiyo katikati hapa Waprotestanti pia wakainuka katika 16, lakini habari ya Sabato ikaendelea kuwepo kidogo kidogo mpaka hata kina Ellen White ambao walikuwa sio washika Sabato walijifunza Sabato kwa watu ambao tayari walikuwa hiyo Sabato wanayo toka historia. Kwa Sabato haijawahi kupotea, bali washika Sabato ndio walibaki wachache kwa sababu ya mamlaka na dini ziliingilia kati kuwapoteza. Kwa hiyo ni vita kubwa.
Okay, kwa kifupi unachoniambia kwamba watu wote ilitakiwa wawe ni Wasabato. Yaani tuseme walikuwa tayari ni Wasabato ila wametolewa. Ilikuwaje kuwaje, yani inawezekanaje kwamba kama hata Yesu Kristo basi mwenyewe maana yake alikuwa ni Msabato. Maana yake ni mtu aliyekuwa anaituza Sabato. Ilikuwaje hapa katikati sasa yani ikahama? Kwa sababu tunaona kwa asilimia kubwa, kwa mfano tunasema tunafanya sensa leo, Wasabato watakuwa ni wachache sana.
Labda turekebishe hiyo msikilizaji. Ili neno wa Sabato tuseme, tutumie neno moja kwamba Wakristo wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Biblia iseme kwamba haifundishi wa Sabato. Jua hata leo watu wanasema kuna Wakristo na kuna nini? Wa Sabato. Sasa ni neno kama la ziaka, kejeli. Yaani kwamba Wasabato si Wakristo. Hata umesikia baadhi ya wahubiri wanasema kwamba Wasabato si Wakristo. Kwani Wakristo ni wale wanaoshika juma ngapi? Jumapili. Lakini Biblia huo mgogoro haukuti. Na ndani ya Biblia hakuna mgogoro wa Jumapili na wa Jumamosi au wa Sabato na siku ya kwanza. Huo mgogoro haukuti hiyo mada. Mgogoro wa Biblia wa kuhusu swali ni kwamba ni namna Sabato inashikwaje. Huo ndio mgogoro wa nini? Wa Biblia.
Maana yake hata hawa ambao wanasali Jumapili nao bado wanasema wanaituza Sabato vile vile. Au tuseme wao kwa madai yao
Kuna watu wanasema Jumapili ni siku ni Sabato ya Kikristo.
wanamaanisha ni Sabato, ni kwamba na wao ni vile vile
Kwa mfano ukisoma Laudato Si, waraka wa Papa ambaye aliutuma katika Umoja wa Mataifa, ni waraka mkubwa sana mwaka 2015. Ni waraka ambao akitaka dunia ipumzike siku ya Sabato ya Kikristo. Ukisoma Laudato Si ukurasa wa 234. Sabato nini? Ya Kikristo. Kwa hiyo Waroma wanaamini Jumapili ni Sabato ya Kikristo. Ila kuna kundi lingine hapa lina madai kwamba sheria ziliondolewa na neema. Kwa unaweza ukajubika siku yoyote. Lakini kuna unafiki fulani, sababu hatujasikia wanaomba serikali tujumuike Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Wanaangukia Jumapili pale pale ambapo Rome ilisimika toka zamani. Unaona point hiyo? Kwa hiyo ule mgogoro wa Sabato kwenda Jumapili haupo ndani ya Biblia. Kuna mgogoro namna gani Sabato inapaswa nini kushikwa. Huo ndio mgogoro wa Yesu na Wayahudi. Kwa hiyo leo kusema kwamba habari ya sensa ni kawaida tu, kwa sababu kusoma Luka 12:32 Yesu anasema kwamba hivi, sikilizeni enyi kundi dogo, maana baba yenu ameona vema kuwapa ninyi ufalme. Kwa hiyo siku zote watu wa Mungu wanakuwa ni wachache ambao wanatii mapenzi ya Mungu. Soma historia. Agano wakati wa Nuhu, si ndio? Waliokolewa watu wangapi mwalimu?
Watu saba na mhubiri wao wakawa 8.
Mhubiri wako wa 8. Wengi wakaangamia. Wakati wa Sodoma na Gomora wangapi waliokolewa? Watatu.
Wanne na watatu wakarudi nyuma.
Ni watatu, ni Lutu na watoto wake wawili. Watatu. Umenipata mpaka hapo eh? Ukisoma sura ya 6 ya kitabu kile cha Yohana, kundi kubwa limemfuata Yesu kama watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Yesu alipiga ujumbe mkali, walibaki wanafunzi wake tu 12. Akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka?
Sasa twende wapi Bwana, maana kwako kuna maneno ya uzima. Kwa hiyo wakabaki 12. Sasa Mungu, ujumbe wa Mungu ni mkali. Haunaga kubabaisha ile kuboresha furaha fulani. Ujumbe wa Kristo ni wa kutenganisha ngano na makapi. Kwa hiyo Mungu angalika, Mungu hayupo katika wingi. Mungu si mwanademokrasia. Mungu ni mfalme. Yeye anatoa order, ambaye atashika order atakuwa salama. Ambaye atapinga order ataenda kwenye hukumu. Nasema hivi, amwaminie hatahukumiwa. Na asiyemwamini atafanyaje? Hatahukumiwa. Kwa hiyo ndio iko hapo, Mungu ana option. Kwa hiyo usione kwamba oh, kwa sababu wa Jumapili wanaoshika Jumapili ni wengi, wanaoshika Jumamosi ni wachache. Hiyo si hoja ya Mungu wala si hoja ya Biblia, Bwana Simulizi.
Okay, sioni mgogoro yani rasmi kwa mfano kwamba kama sheria za Mungu zinasema Jumamosi, sioni lolote yani nguvu yoyote kwa nini Jumapili ikawepo, kwa sababu mtu si apigwi afanywe nini, hauawi kwa sababu ya Jumapili. Kwa nini sasa hii Jumapili ikapata nguvu sana? Kwa sababu kama hivyo unavyosema wapo wengi. Yani kwa nini imepata nguvu? Kuna uspecial gani na Jumapili kwamba kuna nini kwa hapa Jumapili? Labda tungesema mtu asinywe pombe, asizini, kuna kwa labda kuna starehe fulani anazipata, mtu asiibe kwa sababu atapata kitu cha bure. Hii tu ya Sabato ambayo naona kama ni nyepesi sana. Yaani hii naona haina mgogoro wote. Kwa nini labda inakuwa na urahisi?
Kama ulimsikiliza mwalimu mara ya kwanza hapa, si nyepesi. Yaani kupesili moja katika zile amri 10 za Mungu. Ni amri moja tu ambayo Mungu ametangaza mamlaka yake. Amri moja.
Lakini ndio rahisi kuitenda.
Si rahisi kivile kwa sababu ina uadui. Katika ile amri kutoka 20 mstari wa 11 nasema kwa maana Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi kwa siku 6, na siku ya 7 akastarehe na akaibariki. Tuko pamoja mpaka hapo? Sikiza kwamba kwanza akaacha kufanya kazi zake, akaibariki na akastarehe. Kwa hiyo akafanya mbingu na nchi. Kwa hiyo inadai Mungu ni muumbaji.
Unajua kuna kitu moja naona simulizi unatakikana kujua ya kwamba ulimwengu huu kuna kitu inaitwa great controversy, ama kuna vita ya ibada, nani ataabudiwa. Na kuna mamlaka mbili. Kuna mamlaka ya Mungu ambaye ukiwa pande ya Mungu utatii alichoamrisha Mungu, na kuna mamlaka ya mpinga Kristo kama alivyoeleza Massawe hapo mbele, ya kwamba huyu mpinga Kristo anapoinuka anainua ibada nyingine kinyume na ibada ya Mungu. Sasa sababu ya hii Jumapili kuwa na watu wengi ni kwa sababu watu wanataka ya mtu, hawataki ya Mungu.
Lakini hakuna mtu analipwa kwa kusali Jumapili, hakuna mtu anapewa chochote kwa kusali Jumapili. Ninachojiuliza ndio hicho, kwa nini yani inang'ang'aniwa hii Jumapili kama amri ya Mungu inasema Jumamosi?
Ningetaka tusome. Hebu nisaidie 7, nisaidie 7:7 Marko, nikuonyeshe kitu.
Sawa sawa Marko.
Kama kuna kitu ambaye unadhani ni rahisi, na inasemaje?
Inasema namna hii. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Sasa si eti ya kwamba hawa watu wanakuwa wengi wanaenda Jumapili wanajua wanakosea, hawana habari. Lakini kupitia nguvu hii ya mpinga Kristo imeinua uongo na uongo ukaenea, uongo wa mpinga Kristo ambao umewabeba watu wengi uongo huu, kwa sababu watu wengi wamekataa kusoma Biblia, wamekataa kujisomea, wanafuata mfumo, tulizaliwa hapo, tulizaliwa hapo, sasa hapo. Hiyo ndio sababu ya kukua na watu wengi. Si ati kwamba wanaenda Jumapili wakalipwe. Ndio naona unapoenda waambie Jumapili ni siku ambaye ni ya mpinga Kristo, hiyo ni vita hujawahi kuona. Utarushiwa maneno na hakuna raha tena. Hata sisi vile unaona tumeamua kusema hii maneno alafu uende uyarushe kwenye mtandao, tumejitoa muhanga ndugu yangu. Si wengi wanaweza kuisema hii kwa sababu hii inaamsha vita. Na ninaomba utakapoweka kwenye channel yako uangalie comment zitakazo komentiwa hapo chini, ndio utagundua ya kwamba kuna vita. Yaani mtu kumtoa kwa uongo umlete kwa ukweli ni kitu kizito sana. Sasa alidanganywaje? Amedanganywa tangu zamani. Sasa kizazi kinaendelea kudanganyika. Hiyo ndio sababu ya watu kuwa wengi katika Jumapili, kwa sababu uongo unaendelea kuenea.
Na watu wanapenda uongo kuliko kweli.
Na
Labda niongezee kwa ile swali lako ambalo niongezee hapo kwenye swali lako kwa nini sasa hii Jumamosi mbona kama ni kitu kidogo sana? Kanisa kinakuwa na ugomvi mkubwa kusiwepo na amri ya nyingine. Maana leo kuna amri ya 6 anasema kwamba waheshimu babako na nani na mama yako. Ushasikia na mgogoro? Kila dini inasisitiza, hata kama hata wasiokuwa na dini, hata jamii tu zitakushangaa sana unapokuona mpiga baba yako au mama yako, si ndio? Au unamtukana.
Na maana hakuna mgogoro pale. Usiue, hakuna mgogoro. Lakini sasa kwenye issue ya Sabato tu kuna mgogoro. Kwa sababu gani? Sabato kama nilivyosema ina madai kwamba Mungu ndiye muumbaji. Yaani ni ishara ya muumbaji. Na wewe umesoma darasani. Kuna somo linaloitwa evolution. Si nasema kwamba tulitokea, vitu viliibuka tu. Uone kama ni mgogoro huo na Sabato tayari? Sababu Sabato inasema kwamba Mungu amefanyaje? Kaumba mbingu na nchi. Evolution inasema kwamba Mungu hajafanyaje? Hajaumba. Inamuondoa nani? Mungu. Hapo Sabato imepingwa haijapingwa? Kwa Sabato haipingwi tu na viongozi wa dini. Inapingwa pia na ulimwengu wa kisekula ambao unakataa katika masomo yao kwamba Mungu, hakuna Mungu aliyeumba. Wanasema hakuna nani? Mungu. Kwa hiyo ukishika Sabato unatangazia ulimwengu kwamba mimi nimeumbwa na Mungu na ulimwengu wote umeumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Sabato inakuwa ni ishara kati ya wale ambao wanaamini Mungu amewaumba. Kwa mfano, ukisoma Ezekieli 20 mstari wa 20 inasema kwamba nawapa Sabato zangu ili ziwe ishara kati yangu na ninyi, mjue kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu. Kwa Sabato ni ishara kwamba sisi tunakubaliana Mungu, tuna Mungu aliyetuumba na ndiye Bwana wetu. Sasa mpinga Kristo anapokuja, hicho kitabu tujakiweka hapa, anasema kwamba Jumapili ni chapa ya mamlaka yetu. Chapa ya mamlaka yetu. Mungu anasema chapa yake ni Sabato, ambayo ni chapa ambayo inamuonyesha kwamba yeye kaumba. Na yeye anasema Sabato ni chapa, Jumapili ni chapa ya mamlaka yetu. Kwa hiyo maana mtu ambaye anafuata hiyo siku ambayo imewekwa na mwanadamu anamfuata nani? Mwanadamu. Na mtu ambaye anafuata siku ya Sabato anamfuata nani? Mungu. Na kumfuata mwanadamu na amemfuata Ibilisi. Kwa Ibilisi naye ameweka jambo lake ili watu wapige goti katika siku hiyo. Ibilisi anatamani kuabudiwa. Kwa mfano, wakati Yesu yuko mlimani kule katika majaribu yake yale matatu, moja ya jaribio la Ibilisi kwa Yesu, alimwambia Yesu, nitakupa vyote ukipiga nini? Magoti, nisujudie, nitakupa. Mbona Ibilisi anataka kuabudiwa eh? Sasa kama anataka kuabudiwa, lazima kama Mungu anavyoabudiwa siku ya Sabato, ni anataka pia watu wamwabudu katika siku aliyomweka aliweka yeye, watu wapige goti. Hata kama utakuwa na mindset ya kuhusu Mungu, hiyo ni jambo lingine ambalo mwalimu ameeleza hapa kwamba kuna watu wengine maskini hawajui, umepotoka. Kwa hiyo kazi hii ya Biblia Nuru ya Dunia na wainjilisti wote sasa tunahubiri habari njema kuwatoa watu hayo, ingawa wewe unampenda Mungu, lakini katika njia unayopitia ni si njia sahihi. Njoo katika njia nini sahihi ya kumwabudu Mungu ambayo ni siku ya Sabato. Ndio maana kwa kumalizia, ndio maana nimesema hivi, Papa askofu wa Roma, si siri basi kama namsema yule askofu wa watu, ametoa waraka unaitwa Laudato Si. Kama mtu anasikia hapa, Laudato Si, ndani ya hiyo Laudato Si anatoa wito kwamba utatu ndio Mungu wa ulimwengu huu. Point hiyo 233 na 234. Jumapili hiyo anasema sasa Jumapili ndio siku ya Sabato ya Kikristo ambayo ulimwengu ukiishika siku hiyo, dunia nzima isipofanya kazi, viwanda visifanye kazi, watu wakae nyumbani, wakae na familia, wakae sio wafanye michezo, kwamba hiyo siku hiyo itaponya familia nyingi, itaponya, italeta afya mwilini, maana utakuwa umepumzika, na dunia itapunguza hewa chafu. Huyo ni nani? Papa. Na Umoja wa Mataifa ukapokea, ukasaini. Kipindi cha Ban Ki-moon ukasaini. Kwa hiyo ukisikia Agenda 2030, Agenda 2030 ni agenda za kuifanya dunia ipumzike siku moja, Sabato ya Jumapili. Umeandika Sabato, Sabato ya Jumapili. Sasa kama Mungu anasema msifanye kazi siku ngapi? 6. Na siku ya saba mpumzike. Alafu kuna nguvu nyingine inasema kwamba fanyeni kazi siku 6, lakini Jumapili mfanyeje? Mpumzike. Uone hapo, hiyo ni vita. Ndio hiyo greater controversy. Kwa hiyo kuna sauti nyingine inatoka huku kulia na sauti nyingine inatoka kushoto. Zote zinawaasili wanadamu. Sasa unamtii Mungu au unamtii mwanadamu? Na sasa hivi nikupe habari njema. Siku si nyingi, nchi za Ulaya zimesha sign contract, nchi za Latin America contract tayari. Sasa hivi wapo kwenye mazungumzo na Waarabu kwamba Jumapili iwe siku ya pumziko la mataifa yote. Watu wataenda kushuhudia hilo jambo hilo. Bwana Simulizi. Tena iweke vizuri kama hiyo. Hata siku kutaka kuioji vizuri, tukupe uthibitisho kwa hoja na vitabu na magazeti yaliyoandikwa, tutakupa tu.
Okay, labda nikuulize hili Mwalimu Ndacha. Jumapili, unaposema Jumapili ni siku ambayo imekuja kuwekwa na mtu mwingine. Jumapili si tunasema kila kitu kimeumbwa na Mungu, kwamba hata Jumapili iwe imeumbwa na Mungu mwenyewe. Kwamba ni jibu, lakini inaonekana kama Jumamosi kuna utata fulani katika hizi siku mbili, kati ya Jumamosi na Jumapili. Sielewi hapa sasa shida kubwa ni nini. Na Jumapili tunajua ni siku ya Mungu na nyinyi mnaikataa, yani mna denounce kabisa Jumapili.
Unajua hapa tunaongelea mambo ya ibada na tunaongelea mambo ya Mungu ambaye kuna Kuna mifumo miwili, na hii mifumo miwili ndio inayoleta hizi siku mbili, na tungeongelea ikiwa mifumo mitatu, kwa sababu leo tunaona Waislamu wanafanya ibada yao ama wana siku ambaye ni maalum ya Ijumaa. Hiyo ni ibada. Jumapili hapa kuna ibada na Jumamosi hapa kuna ibada. Si ati ya kwamba siku zote za wiki zimeisha, maana kuna Jumatatu, kuna Jumatano, hizo bado ni za Mungu tu, maana Mungu aliweka siku saba za wiki. Lakini katika siku hizi saba za wiki akasema ya saba nimeibariki, nimeitakasa.
Akastarehe.
Unaona eh? Umeona hiyo neno eh? Sasa kama Mungu ameshabariki ya saba na akaitakasa, sasa wewe jiulize, ni nani huyu ana mamlaka ya kutakasa ingine? Maana Mungu kama angesema nimeweka siku saba na zote nimezibariki na nikazitakasa, sasa tungecheza umuhumu ndani. Chagua Monday, chagua Jumatatu, Jumatano, chagua yenye unataka. Lakini kwa sababu Mungu amesema ya saba nimeibariki na nikaitakasa, na hakuna ubishi kwa watu wengi wanasema ya saba ni Jumamosi, hakuna ubishi wa hiyo. Sasa tunapokuja hapa katika hii Jumapili, hapa niko na kitabu cha kanisa hiki inaitwa Catechism ya maswali na majibu, imetokana na kanisa Katoliki. Sasa hapa tuongelei mtu, tunaongelea mfumo. Hii ni kanisa. Sasa kanisa hii inasema katika amri ya tatu, although kwa Biblia ni amri ya 4, lakini hapa inakuja ya tatu kwa sababu ya amri ya pili waliondoa. Sasa hapa katika amri ya tatu wanasema 133, amri ya tatu inasema hivi, ni 35. Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kwa vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya Jumapili. Sasa haya maneno tumeyapata kwenye Catechism, lakini kwa Biblia hayapo. Kwa hivyo wameshatuambia waliobadilisha walibadilisha kutoka siku ya saba wakaleta siku ya kwanza ya juma. Ni watu waliobadilisha. Sasa tukifanya uchunguzi ndio tunakuja hapa katika kitabu hiki. Hii ni historia hii. Hiki ni kitabu cha history hiki. Tukisoma hapa katika hiki kitabu cha history, tukikuja katika ukurasa wa 225. Hii ni historia tu ya dini hizi. Hawa wenye kuandika hapa hawana dini, si ati ya kwamba wana upendeleo fulani. Wanaandika kama ilivyo na ni ukweli. Wanasema hivi: remain the official residence of the popes until the 14th century. Constantino also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God. Kwa hivyo hapa katika mamlaka hii ya Kiroma kuna mtu ambaye ni mtawala na nguvu zake ameamurisha Jumapili iwe ni siku ya mapumziko, siku ya ibada. Naye Mungu ameamurisha siku ya saba iwe siku ya mapumziko. Siona hizo ni nguvu mbili.
Huyu Konstantino, labda kama umewahi kufuatilia historia yake, alikuwa ni mtu wa Mungu, mtu wa kusali, au alikuwa ni mtu ambaye sio wa kusali, kwamba yeye alileta hiyo kwa ajili ya kupinga nguvu ya Mungu?
Kwa mujibu wa Biblia, utawala wa Kirumi ulitumika kuwachinja watu wa Mungu. Kwa hivyo hawa watawala hawa hawakukuwa watu wa Mungu. Hawa watawala walijificha tu kwa jina la Mungu. Unajua wakati walipowachinja watu, kuchinja kwa kichwa, kukata kichwa, watu wa Mungu wakachinjwa. Waliona hiyo njia haimalizi kanisa la Mungu, maana shetani alikuwa anatumia Roma kumaliza kanisa la Mungu duniani. Kwa hivyo wakati aliposhindwa hivyo, hawa watu ambao walikuwa wanatumika kuchinja wakabadilika, wakakuja wakadai ya kwamba wameingia kwa kanisa, wameokoka. Tuko pamoja, lakini hawajaokoka. Wanatumia mbinu ingine ya kuua, inaitwa spiritual death, kuua kwa kiroho. Sasa hawakukati kichwa, wanakubadilishia tu ukweli, wanakuletea uongo. Sasa wewe unaamini uongo, unakuwa maiti unayetembea.
Kwa hivyo sasa hawa kakina Konstantino wanapobadilisha amri ya Mungu ya 4 na watu wanakubaliana hivyo, waliokubaliana hivyo tayari wameua.
Sawa kabisa. Kuna andiko lile linalosema kwamba msinitolee tena mavuno, sijui ni ubatili, na sabato kwangu ni
Ubatili hiyo uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, siawezi maovu haya. Nilimsikia Shafia akilitoa hilo andiko bila kutumia haki ama sheria ya andiko. Ni Isaya 1 mstari wa 13. Nilikwambia zamani huko, nikakwambia tulipokuwa tunaanza ya kwamba Biblia ina Sabato, zingine zilikuwa kivuli.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hazikuwa katika amri ya Mungu. Wakati Yesu anaposulubiwa, zile Sabato zinaondoka. Lakini hapa katika Isaya 1:13 hapa inaongelea mpaka kusanyiko za ibada. Kusanyiko za ibada. Kwa hivyo tukitumia andiko hili ya kwamba Mungu hataki hata kusanyiko la ibada, inabidi Waislamu wasikusanyike, watu wa Jumapili wasikusanyike, watu wa Jumamosi wasikusanyike kwa sababu ya Isaya 1:13. Lakini Isaya hii 1:13 haiongelei Sabato ya Mungu. Inasema sikukuu zao. Mungu anaongelea watu wengine, si Sabato yake anaongelea hapo. Unaona, anasema siwawezi hao maovu, siwezi hayo maovu yenu. Si ati kwamba anaongelea Sabato yake. Anasema sikukuu zenu za mwezi mpya nafsi yangu yazikataa, nafsi yangu yazichukia. Sio Sabato yake Mungu ameweka alafu akaichukia.
Lakini Mwalimu Ndacha, wewe unajuaje kwamba sasa hivi hapa hii sabato inayoongelewa sio sabato ile ya Mungu anayoitaka ya kwenye amri ya 4, na hii akiongelea hii anaitaka ile ya amri ya 4?
Kwa sababu ya hii, wacha nisome ndio ujue sababu kwa sababu gani najua. Sababu amri ya 4 inasema siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini hapa inasema sikukuu zenu. Unaona, kwa hivyo hapa Mungu haongelei Sabato yangu.
Zenu na sabato zenu.
Si yangu. Unaona? Sasa kama ingekuwa Mungu anaongelea Sabato yangu, sasa ndio tungeweka ile yake. Unaona? Lakini hapa anasema sikukuu
Zenu na sabato.
na Sabato zenu.
Na sabato ni chukizo kwako.
Zenu. Si ya.
Sabato akusema kwenye neno sabato akusema zangu, alisema sabato. Na sabato ni
Simeenda katika utiririko, si anaongea kitu moja, wacha nisome. Sijui kwa nini ninaenda kuifungua alafu naongea. Acha nisome tu. Ndio, kulingana na mtiririko anaongelea muktadha moja. Anasema msilete tena matoleo ya ubatili.
hiyo ni ngapi ngapi?
1:13 Isaya. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuleta makutano, siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada. Unaona eh? Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yasichukia. Tunaona sasa hapa katika 14 ameongelea sikukuu zenu. Kwa hivyo amezitaja huko juu, lakini amekuja akamalizia hapa chini anasema sikukuu zenu. Kwa hivyo Mungu ana Sabato yake. Hajai kuichukia Sabato yake, ako nayo tu.
Okay, labda kwa kumaliza tunaweza tukaongea nini kuhusiana na sabato na Jumapili kama summary tu tumalize.
Unajua kuna kitu moja simulizi ambaye ninakigoja sana. Kwa sababu nimeona ukiongea na wachungaji katika swala hili la Sabato na lingine la utatu, kuna mada mbili hapa. Watu wasijifiche kwa mitaro, kwa misitu, watokee. Watokee hata kama ni mkutano kama huo tumepanga na Waislamu, wachungaji watokee, Biblia iwekwe wazi, ichambuliwe mpaka kieleweke. Kwa hivyo kama kuna watu ambao ni wachungaji unaowajua ambao wanapinga Sabato ya Mungu, wanasema Sabato ya Mungu haipo, tafadhali tafadhali tunaomba mjadala na wao, na sio mjadala wa kishabiki, ni mjadala wa hoja na mjadala wa amani na wa furaha na upendo. Si ati ya kwamba tunaenda pale kuonyesha tunajua kuliko wao, lakini Biblia ikiinuliwa watu wengi watajua ukweli. Maana Mungu hawezi kutuchanganya ati watu wengine Jumapili, watu wengine Jumamosi. Hiyo inaitwa Babeli. Hiyo ni confusion. Mungu si wa confusion. Mungu ana ukweli hii.
Hakuna njia nyingi. Njia ni moja iendayo upotovuni na njia moja ipo ya kwenda uzimani. Hakuna njia ngapi? Mbili za kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo fundisho kwamba hata dini yoyote maadamu unamcha Mungu kwamba utaokolewa. Never. Ukweli ni mmoja na uongo ni huu mmoja. Hapo kwa kufunga na mimi pia tunakaribisha majadiliano. Ingawa kuna watu ambao wanaogopa majadiliano, wana mambo yao wenyewe, lakini Biblia inakubali majadiliano. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Paulo na Sila wakaingia kwenye sinagogi, wakahojiana na Wayahudi kwa maneno ya maandiko sabato tatu, yani wiki hizi tatu za kiimani. Tujadiliane wapi tumekosea na ni wapi tunatofautiana, na hizo tofauti kama zikiendelea kudumu, ila ni kwa amani, tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo watu wasiogope majadiliano. Kama kuna TV hizo za Wakristo, kuna makanisa ya Kikristo, tuko tayari kuja hata hapo, au kama wana nafasi waje kwetu pia tuweze kusema haya maneno kwa hoja za kimsingi za Biblia ili watu wapate kujua, kufunguliwa. Kwa hiyo wale ambao wanajaribu kuficha ficha na kuweka ni kwamba ni wanahepa ili wasije katika nuru, giza likafunuliwa. Kwa hiyo ndio hayo Bwana Simulizi.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo, na kama kuna swali hapo au kama unahitaji mjadala na walimu hapo, walimu wapo tayari, na kama una swali unaweza kauliza hapo, hata wao wanaweza.